Na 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 na. Nalikuwa sijiwezi, nyonge ulinielemea, sikuwa na tumaini la mbele kuendelea, imani ilififia, sikuona kabisa kama moja ya nyenzo ilotikisigika. Nalikosa tabasamu usoni, hey, tegemeo sikuona maishani, nikashindwa.
Kwa majina naitwa Isaac Mgonja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya upekee kwa kweli, ambayo ni siku ambayo tunafanya mahafali ambayo ni kwa upande wa UPSF, kikundi chetu cha kiroho ambacho kimetulea tangia tumefika hapa chuoni SUA hadi wakati huu. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na miaka 3 mizuri kabisa yenye baraka za Mungu, tumefurahi na siku ya leo tunasherehekea katika mahafali hii. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kwa upande wangu mimi kama Isaac namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa kuwa kiongozi wa kundi hili kwa mwaka mmoja kama mwenyekiti mkuu wa kundi hili. Kwa kweli tumemuona Mungu kwa viwango vya ukuu kabisa, tumemuona Mungu akitutetea, tumemuona Mungu akitupigania, na hakika hata leo tumefika mahali hapa, siku ya leo tunasherehekea. Kwa kweli tumeuona wema wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Flora Zefania, ni finalist. Namshukuru Mungu sana, nina furaha kwa ajili ya siku ya leo kwa sababu ametusaidia tumeweza kufikia siku ya leo. Haikuwa kazi rahisi, ni kwa msaada wake tu. Kama mnavyoona finalist leo ana furaha, kila mtu ana shamla shamla, na hapa tulikuwa kupiga picha, ila sasa tunaelekea katika ukumbi wa Multipurpose Hall kwa ajili ya kuendelea na sherehe. Tunawakaribisha sana, mbarikiwe.
Mpe na mic. Mimi ninaona watu ambao hawachezi. Marina, nikikupa zoezi, nikikuita hapa nikakupa zoezi moja utashangaa kweli kweli. Wakati huo watu wote, naomba tuingie ndani. Wacha wewe. Amina. Asante mama. Asante sana mama. Unawaonaje wageni wetu?
Kwa hakika nashindwa kuelezea jinsi gani wanavyoonekana. Yaani ni kama malaika wanaoishi duniani. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao.
Jamani, tunasemaje kwa wageni wetu?
Taratibu vizuri.
Jamani, ikumbuka kwamba mahafali ya 10 na ngapi?
Na
Jamani, haya ni mahafali ya ngapi kufanyika UPSF?
wana UPSF wanajua.
MTH ya haraka 2004 leo. Ya ngapi? Ya ngapi? Ya 15. Kwa hiyo tuko mwongo mmoja na nusu. Namna hiyo, naona wazee wa mathematician wametusaidia hapa. Namna hiyo. Marina, kipindi gani kinafuatia?
Wakati huu tutakwenda kuwakaribisha UPSF kwaya.
Okay.
Yes. Kwaya ya kundi hili.
Mimi zaidi. Alafu mainjinia wameonekana kama cheza huku wana formula kichwani. Sijajua kwa nini. Sijajua kwa nini. Na wakati wote tutakuwa tunamwalika katibu. Katibu atakuwa anakuja hapa kwa ajili ya utambulisho mfupi wa event yetu hii. Karibu sana katibu wetu kipenzi, na Mungu akubariki.
Kwa heshima tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana kwa kufika kwenye sherehe siku ya leo. Sasa hivi ni wakati wa utambulisho. Taanza kuwatambua watu wa Mazimbu. Kama mpo tainuka, tatusalimia. Karibuni. Okay. Mbona mnasimama kwa huzuni watumishi wa Bwana? Hebu simameni tena. Pende kuwatambua watu wa main campus. Main campus. Baada ya hapo, nipende kuwatambua ma coordinators wote kwa kila ministry. Coordinators wote. Amin. Na permanent member kama upo unaweza kusimama ukatupungia mkono. Amina, amina. Niombe nitambue BC wote, BC leaders wote mahali ulipo, mnaweza kusogea huku tukawaona mkatupungia mkono tukafahamu. BC Wote. Please, wote. Fanya haraka watumishi wa Bwana. Unaweza kuja huku mbele katupungia na wote kwa pamoja. Amina, amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baada ya hapo, naomba niwakaribishe finalisti wote muweze kusimama, muweze kupungia. Amina. Mungu awabariki sana finalisti, karibuni katika sherehe siku ya leo. Baada ya hapo, ningewakaribisha sisi wote kwa ajili ya kujitambulisha ili muweze kufahamika. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna amani. Ambaye ana furaha. Watumishi wa Bwana hamna furaha.
Wakikuona wanahisi zinatumwa, message zinatumwa za
Basi Bwana akubariki. Kwa majina ninaitwa Elisha Wilson Jegela, ni katibu mkuu msaidizi wa UPSF. Mungu awabariki.
zile message zina.
Yesu asifiwe. Naomba na mimi nijitambulishe kwa jina, naitwa Mesha Kimusa Shabani, ni katibu mkuu wa UPSF. Karibuni sana katika sherehe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekaa kana kwamba tuko kwenye maombi, alafu wanawaza CG4 ile ya kwenye overnight. Mtumishi wa Bwana, tuko kwenye sherehe. Action prayer zote tumeahirisha. Amen. Amen. Kuna leo la furaha tunatamani kuliona siku ya leo. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Elkana Mwalabu Mweusi. Amen. Amina. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa fellowship. Karibuni sana kwenye sherehe, tunatamani kuona meno ya watu. Amen.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo na tuna furaha sana. Amen. Amen. Kwa majina yangu naitwa Fadhili Isaac, ni mwenyekiti wa fellowship. Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu awabariki viongozi. Nitakuomba mwenyekiti mkuu utabaki kidogo kwa ajili ya kumtambulisha mgeni rasmi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kwa heshima na taadhima nimkaribishe mgeni wetu rasmi, na wakati anakuja tumpigie makofi na vigelegele. Karibuni sana. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wajitambulishe vizuri. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa Mr. na Mrs. Stephen Mwakingili. Tumeokoka, tunampenda Yesu. Nafikiri inatosha. Au pungie mkono mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasali katika jina la Yesu. Nimefurahi kuwepo pamoja na nyinyi. Najisikia vizuri. Mungu awabariki.
Amina, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka utambulisho utakuwa umeishia hapa.
Karibu kiongozi kwa ajili ya kujiandaa.
Tunaweza kuongeza makofi kwa ajili ya katibu mzuri ambao ninakwenda kumkaribisha Mama Matron Berazila, atakwenda kutuletea neno la hekima. Lakini finalist, mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya wimbo na ile zawadi ambayo mlikuwa mmepanga kuitoa, mtakuwa mnaitoa mkishamaliza kuimba. Lakini kwa wakati huu ni muinue mama aje kutuletea neno la hekima. Mshangilie jamani Yesu kwa ajili ya mama tuliye naye. Mama, mama huyo, mama, mama huyo. Amependeza sana mama yetu. Mama, mama huyo, mama Yesu, mama, mama huyo. Ni neno la hekima kutoka kwa mama. Mama,
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako kama umekasirika, hapa sio nafasi yako.
mwambie kabisa.
Hata kama una mambo mengi yaache huko nje. Unapokuja hapa leo ni wale watu waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Melaneza, ni mama wa mume mmoja, watoto wawili. Ninamshukuru Mungu amenipa kibali cha kufanya kazi na hawa vijana. Leo ni siku maalum kwa hawa. Leo ninataka kufanya agano na nyinyi. Ninaomba nifungulie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sio Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 na mstari wa 9. Nawe mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Aha, sasa unasema mjue Mungu wa mama yako Beransila, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Liweke akilini mwako. Haya, tunaenda kufanya agano jingine. Kuna mtu mmoja na wapenda nyote ni watoto wangu. Sasa hapa kidogo nimwombe huyu mdada Mozambican, ataenda Mozambiki, ila ninaenda kufanya agano naye atakapokuwa Mozambiki alikumbuke Eleuteria. Njoo tunaenda kufanya agano. Kuna dada mwingine anaitwa Janet. Huyu ni mtoto mdogo kwa finalist. Mtoto wangu mdogo, njoo usome hapa.
Tunza agano. Tunza agano.
Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kuagana. Agano hili ni moja, ni kwamba unaenda kula hii keki, nikikuandaa kula keki na mke wako na mume wako.
Studio taratibu kidogo, studio taratibu kwa mbali kabisa namna hiyo. Anaitwa Eleuteria Isabel Takalindwa. Ni mtu wa Mozambiki huyu, anakata keki namna hiyo. Amefika mahali hapa Tanzania mwaka 2014 na alianzia chuo cha UDOM kule
Basi finalisti, ninaomba zile enzymes zinazohusikana na chakula na granti zianze kufanya kazi.
namna hiyo. Mama anaanza kumpa mtoto wake kipenzi Eleuteria Isabel Takalindwa, anakula keki ile kabisa akiwa anajua hapa anatakiwa kuonyesha agano. Anapewa Jacqueline Janet. Mungu akubariki.
Kuahidi hapa, vunja mwiko, mimi lazima nije madhabahuni.
Hana Bugasa.
Anapewa Hana Bugasa mwinjilisti huyo, anapewa kamanda pale, anaitwa nani? Marina mama unaniangusha.
Naona watu wanaendelea.
Anaitwa Mwalimu Oliver Pasco.
Yes.
Sio Pasco Maziku, ni Pasco huyu kutoka Bukoba. Anapewa mama, anaitwa nani huyu? Namna hiyo anasema mama anakuahidi.
Watu hawa wamependeza, wakumbuka sana
Anaitwa Jackson. Huyu ndiye Jackson. Anafuatiwa na Chief Deacon Bwana Fred Mbuki, mume wa mtu mmoja huyu.
kwa kweli.
Yeye ameshamaliza agano. Anaitwa Laban Kamikina Samjeje, akifuatiwa na entire chairperson anakula pale, anaitwa Isaac nani? Namna hiyo anaitwa Kiruwashi, Mwalimu Kiruwashi. Mungu akubariki sana mwalimu wa maandiko. Anaitwa Karimuwabu kutokea pale Kigoma. Na huyu ni mwinjilisti machachari Aaron Mwambake.
Anaombea penzi kwa uchungu sana.
Huyo ndiye Mwampashi Deo Mwangule. Anafuatiwa na mtumishi.
Tunza agano, usiliache. Amen. Mungu awabariki.
Amina mama, tunakuahidi na mimi ni wa kwanza kukuahidi.
Yaani MC umekula keki mwenyewe hujanikatia.
Mama nisamehe kwa kweli, zimu likujualo halikuli likakwisha. Nisamehe mama.
Amen. Haleluya. Jamani, mmepewa keki kwa ishara ya agano. Haleluya. Sasa sio unaletewa keki ya birthday, rafiki zako wamekuletea, naambia kuleni wenyewe, mimi niliweka ya mwisho nilikula na mabelasila, nyingine nakula madhabahuni. Hapana. Tunakula na za birthday, lakini hili ni agano, ukumbuke katika fahamu yako siku zote.
Mimi ni nani? Ngoja niketi hapa kwa sababu ameheshimiwa sana. Mr. Jimmy, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Studio tafadhali.
Haleluya.
Amen.
Jina langu naitwa Jimmy Ferdinand Bunga. Napokuwa hapa SUA naitwa Mwalimu Ferdinand Jimmy Bunga. Ninaamini mimi ni mwalimu tayari kwa sababu kufika hapa kile kilichonileta nimekwisha kupokea. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mwalimu, lakini Mungu pia alinipa kipaji. Mungu alinipa kipaji, na nisio na maneno mengi. Tunao wageni wako wengi kidogo, lakini nilipata nafasi ya kutembelea sehemu moja na nikawa nimeobserve mazungumzo yao kwa habari ya finalist, na mimi nataka kushare na nyinyi.
Wow.
Kwa hiyo uwe makini tu usikilize.
Dakika 5 nakupa Jimmy.
Karibuni ndugu watazamaji wa kipindi chetu siku hii ya leo. Tuko na wageni mbalimbali ambao wametutembelea katika siku hii ya leo, na sisi tunataka tupate mawazo kutoka kwao kuhusiana na tukio hili la siku hii ya leo. Tunao wageni wengi leo hapa studio lakini watapata nafasi kuzungumza mmoja mmoja mwingine, na nianze na Bwana Masanja kutoka Mwanza. Yeye ametutembelea hapa studio, analo jambo la kuzungumza kwa habari ya finalist. Kwanza nipende kushukuru mtangazaji nafasi ambayo umenipa. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina sana jamani.
Ninalo jambo la kusema kwa finalist. Kwa kweli hatua ambapo umefika sio hapa, ni bonge la hatua. Na nipende tu kuwatia moyo. Niwatie moyo kwa kweli. Hata kwa sehemu ambapo kamebaki, hamtakii kukata tamaa, endeleeni kujipa moyo kwa sababu kamebaki kadogo sana. Lakini niwaogopeshe kidogo, kwa sababu huko mnapoenda sio kwamba ndio mwache kutumika. Mungu amewaruhusu mtoke hapa, yale ambayo mmeyapata hapa mwende mkayatumie huko.
Asante sana Bwana Jimmy, tutakupa muda mwingine Bwana Jimmy.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Yeah, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Makofi mengi kwa Bwana Jimmy tafadhali.
Wakati huo naenda finance. Kitambaa. Tukikwenda kuchukua kitambaa ni 1500 tu, waone finance wakupatia kitambaa kizuri chenye neno mazuri kabisa.
Tunafuatia.
Wakati huu ni wakati mzuri wa risala
Yes, hakika.
na ushuhuda, na hii inawahusu finalists.
Hakika.
Kwa hivyo naamini kwamba ile zawadi ambayo ilikuwa bado haijafika ambayo mlikuwa mmeiandaa, kama mlivyopanga mtaitoa kwa utaratibu mzuri.
Yes. Mama, na tuombe wapigiwe wimbo wa taratibu kabisa wakati wale waandaa risala wanatoka pale nje ili tuwaingize kwa wimbo.
Pentecostal Students Fellowship UPSF, risala ya wanafunzi wahitimu UPSF kwa mgeni rasmi, mahafali ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2019. Ndugu mgeni rasmi, bodi ya udhamini wa UPSF, wahitimu wote, ndugu waalikwa wote na wana UPSF wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya mahafali ya wahitimu wa UPSF kwa mwaka 2019. Pia tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa kufika kwako mgeni rasmi kwa ajili ya kujumuika nasi katika shughuli ya kuaga wahitimu. Kwa pamoja tunasema asante sana, na Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika vipengele vifuatavyo, yaani utangulizi, mafanikio, changamoto, mapendekezo au maombi pamoja na hitimisho. Kwa kuanza utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, UPSF ni jumuiya ya umoja wa wanafunzi wa makanisa ya Kipentekoste yote katika chuo kikuu cha Sokoine. Jumuiya hii ina matawi mawili ambayo ni Main Campus na Solomon Mahlangu Campus. Dhumuni kubwa la kuanzishwa kwa jumuiya hii kwanza ni kuhubiri Injili ndani na nje ya chuo, pia ndani na nje ya nchi. Dhumuni la pili, kumsaidia mwanachama kufanikiwa kitaaluma, kutambua na kuinua huduma za kiroho za wanachama. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2018-19 ambayo ni kuimarisha umoja na ushirikiano kwa wanachama, kuimarisha hali ya kiroho ya wanachama kupitia semina mbalimbali za maneno ya Mungu, kufanya huduma na mikutano ya neno la Mungu ndani na nje ya mkoa wa Morogoro. Pia tumefanikiwa kurekodi albamu mpya ya kwaya inayoenda kwa jina la Nikujue Yesu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, licha ya kupata mafanikio, zipo changamoto zinazoikabili jumuiya hii na kupelekea kushindwa kuyafikia baadhi ya malengo yake kwa wakati uliopangwa. Moja ya changamoto kubwa tulionayo ni ukosefu wa vyombo vya muziki ambavyo hutusaidia wakati wa kufanya huduma za mikutano ya Injili pamoja na ibada zetu za kila siku. Hii ni kutokana na kuwa vyombo tulivyokuwa navyo awali vimechoka na kuisha muda wake. Uhaba wa vyombo hivi vya muziki ni kama ifuatavyo: tunao ukosefu wa spika, tuna ukosefu wa kinanda, pia tuna ukosefu wa vipaza sauti, yani microphone, na pia tuna ukosefu wa ngoma au drums pamoja na magitaa. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama wanachama wa kikundi hiki tulijaribu kupambana ili kutatua changamoto hii, lakini hata kufanikiwa kabisa. Kwa sisi finalisti tumejaribu kutatua changamoto hii, tumejitahidi kufikia lengo. Tuna zawadi yetu ambayo tuliwekeza nguvu zetu sana katika ununuzi wa vyombo, na hapo punde tutakuwa tunaileta kwenu. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto kubwa hii tulionayo ya ukosefu wa vyombo vya muziki ndani ya kikundi chetu, aidha tunaomba ushirikiano wako wa hali na mali katika kutatua changamoto hii ili tuweze kufanya ibada zetu kwa uzuri na kufikia malengo ya kikundi hiki. Hitimisho.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe pamoja na wageni waalikwa wote kwa kutenga muda. Tarudia. Tunapenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe pamoja na wageni waalikwa wote kwa kutenga huu muda kwa ajili yetu na kushiriki katika hafla ya mahafali haya. Pia ni matumaini yetu kuwa tatizo hili tulilowasilisha kwako litapatiwa ufumbuzi wa kudumu, nasi kwa pamoja tunasema Mungu akubariki sana. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa UPSF mwaka 2019 na kusomwa kwenu na Hana Kugasa pamoja na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante, asante, asante sana.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tulivyosema kwenye risala, changamoto yetu kubwa kama UPSF ni vyombo vya muziki, na sisi kama finalist tumejaribu kutoa kidogo kwa kadri Mungu ambavyo ametujalia. Niombe wale viongozi wa finalist wanaweza wakaja mbele na zawadi.
Okay.
Finalist wote tafadhali.
Finalist, ni wakati wa zawadi ya finalist sasa. Pamoja na Miss Sita. Mungu akubariki sana mama. Hakika kazi yenu tutaikumbuka sana. Namwona pale MC Chairperson. Asante studio, asante studio. Karibuni sana viongozi na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kama tulivyokwisha kusema, tulijitahidi kidogo kuchangia kwenye vyombo vyetu, na mahali hapa tunayo mic wireless na pia tunazo nyaya kama 4 ambazo zitatumika kwa ajili ya connection. Watu wa muziki nadhani watakuwa wanaelewa. Tunaomba uongozi wa UPSF tuweze kuwakabidhi, maana hii ni mali ya UPSF, kwa uongozi wa UPSF
Yeah.
wafike kuchukua zawadi.
Hawa ni viongozi wetu wa UPSF wakiongozwa kabisa na entire chairperson Mr. Isaac.
Tunazo microphone mbili.
Upendo wa hali ya juu sana na wanafanya.
Tunazo microphone mbili kama tunavyofahamu, tuna main campus pamoja na Mazimbu campus. Kwa hiyo tuna microphone mbili ambazo ni wireless, kwa hiyo zinatumika kwa campus zote.
Hallelujah.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wa UPSF, tunaomba kuwakilisha zawadi hii. Na hizi ni nyaya kwa ajili ya connection. Tumenunua nyaya 4 ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya connection, lakini pia tunazo betri ambazo zitasaidia kwa ajili ya microphone kufanya kazi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wanakabidhiana pale na entire chairperson anapewa pale zawadi hii ambayo imeandaliwa na finalist. Makofi tafadhali kwa finalist ambao wametupenda kwa matendo.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Na ningeomba entire chairperson apewe mic ili aweze kutamka neno moja kwa ajili ya finalist hawa kwa niaba ya UPSF. Karibu sana. Microphone studio tafadhali. Tusikilize neno moja kutoka kwa entire chairperson. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Umegusa moyo wetu, na hili ni jambo ambalo hatuwezi tukalisahau. Kwa kweli tunachoweza kusema kwamba Mungu awabariki sana. Kwa kweli Mungu awatangulie. Najua kwamba mnakwenda kufanya mambo makubwa sana ndani ya maisha yenu. Mungu awabariki kwa niaba ya
Amina sana Mr. Chairperson. Mungu wa mbinguni awabariki. Namna hiyo wanaenda wanatembea vizuri kabisa. Dada Kesia Senga atakuwa na wimbo kwa ajili ya finalist maalum kabisa kwa ajili ya finalist. Dakika 5 tafadhali, naomba tutunze muda namna hiyo. Karibu sana na Mungu akubariki. Please 5 minutes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. This song called You Are Awesome. Hallelujah. And we have only one, the mighty God, Father of Jesus Christ. We call him Awesome God. So as I'm going to see that your Lord is awesome. Everything that you are going to do, you have to remember that your God is awesome. He's going to excel you. He's going to protect you. He's going to bless you. And you're going to be the blessing forever. Hallelujah. You are awesome. You are awesome. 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 You are awesome. You are awesome.
Finalisti, na ningeomba wimbo wa taratibu kabisa, na mgeni rasmi atakuwa na dakika 30, zinaweza zikapungua, lakini zisizo.
Tunaweza tukamshangilia kwa
Makofi tafadhali. Baba, karibu sana. Mimi ndiye niliye mdogo kabisa kati ya kundi hili, na wewe Mungu amekuinua sana leo kuwa baba yetu. Karibu sana kwa ajili ya kujibu risala.
Ndugu wageni mliokaa meza kuu, wageni walikwa, wazazi mlioko hapa, ndugu wahitimu, waheshimiwa sana mnaohitimu siku ya leo, members wa UPSF wa main campus na sub campus kama nilivyosikia, na wengine wote, Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Steven Mwakingili kama nilivyojitambulisha. Nimefurahi kupata nafasi hii leo kuwepo mahali hapa. Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii adimu, lakini pia nashukuru uongozi wa fellowship hii ambao kwa sababu yao nami nimepata nafasi leo kuwepo hapa. Nitazungumza kwa kifupi, nimepewa dakika 30 na ndio zimeanza sasa. Kwa hivyo na dakika 7, saa 7 nitakuwa nimemaliza kusimama hapa. Haleluya, haleluya. Nimekuja na mke wangu anaitwa Stella, atakuja hapa atajitambulisha. Akimaliza yeye ndipo sasa nitajibu kifupi kabisa risala ya vijana wetu wanaomaliza. Mimi ni mhandisi kwa taaluma au kwa Kiingereza tunaita engineer, na wakati nasoma pale taasisi ya sayansi na teknolojia pale Dar es Salaam, ndipo nilimwona binti ninayempenda miaka kama 10 iliyopita. Kwa hivyo yeye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, na naomba sasa nimkaribishe ndani ya ratiba hiyo, atatupa neno kwa ufupi. Bwana asifiwe. Ukiniona mimi nimekamilika kwa sababu niko na yeye. Na kwa heshima pia nitambue alichokisema mama yetu. Yes, yuko pale pale nyuma. Alisema jambo moja, akasema naliwe agano, si ndio? Hilo agano ni agano la muhimu sana. Kwenye hilo agano ndiko unaweza ukatengeneza maisha yako ya mbele. Na mimi hapa nimesimama kwa ujasiri kwa sababu kuna wakati tulitunza maagano kama yale. Na nihimize pale pale kwa mama kwamba neno lile la mama mkalikumbuke mkiwa ndani ya hizi siku chache mkiwa SUA, na hizo siku nyingi mkiwa nje ya SUA. Kwa hivyo bila kupoteza muda nimkaribishe mke wangu kama dakika 15 hivi, alafu baada ya hapo nitarudi tena kumaliza. Mshangilie Mungu wako. Nitaomba nimwombe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu wa baraka, Mungu mkuu sana. Majira kama haya uliyatabiri siku nyingi sana, na sisi leo tunatimiza kile ambacho Mungu ulikitabiri. Wakati vijana hao wanaingia SUA, ulijua iko siku ya leo watakuwa na jambo kama hili. Nasi Mungu tumepata bahati, umetupa nafasi hii kuwepo Bwana mbele zao Jina la Yesu aliye hai, amen. Karibu sana.
Haleluya, haleluya. Tuomba utulivu kidogo, nina wakati mfupi, lakini ninaamini Mungu ana kitu kwa ajili yako. Ninamshukuru mpenzi wangu, my sweetheart, the only one, and the super one, handsome, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Anaitwa Steven Mwakingili, mume wa ujana wangu. Haleluya! Nataka kidogo namshukuru kwa sababu ananifanya nang'aa. Nimesimama kwa muda mfupi kama alivyonitambulisha. Mungu ametujalia pia watoto watatu na watoto wengine ambao sio wa uzao wetu tunao wa kutosha. Naomba nifunulie kwenye Biblia. Nayajua mawazo ninayowawazia, kitabu utakifungua mwenyewe. Naomba niwashie ule wimbo wa kuna namna, kuna namna. Kuna namna Mungu anaweza akatutoa. Wewe usiwe na wasiwasi. Kuna namna wewe usiwe. Ramoshaka na molimo sana. Kuna namna Mungu atakutokea mkopo utapata. Leo unalia hauna kitu. Kuna namna, kuna namna. Ora bashiri biko. Karabasanda rababosa. Kuna namna nataka Mungu akutokee asubuhi ya leo kwa dakika zangu 10. Nataka Mungu akutokee. Kuna namna Mungu atakutokea mtaani. Kuna haleluya. Wakati huo mmoja asimame, huo umeshafungua. Najua mawazo ninayowawazia. Asante Bwana. Haleluya. Kuna namna, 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 kuna namna. Asante. Naomba nisomee huo mstari, wala sitakupotezea muda.
Nitasoma katika jina la Yesu. 29:11 Yeremia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nayajua, Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowawazia, kuwapa ninyi tumaini. Ningekuwa mimi usingeniamini. Amesema ni Mungu, sio kwamba hayajui au amesahau. Anasema ninayajua mawazo ninayowawazia, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Nyakati zile tukiwa shuleni, kuna namna tulikuwa tunaonekana hatufai. Kuna namna tulikuwa tunaonekana ni washamba. Wakati mwingine wala hatuna title, wala sio mwenyekiti, wala sijawahi kuwa katibu, wala sijawahi kuwa kiongozi, wala nilikuwa siimbi, wala sikuwa kwenye kwaya, wala sikuwa mahali popote. Lakini kuna namna Mungu anatengeneza future zetu zisizokuwa za kawaida, wala hatufanani na mtu mwingine. Haleluya! Kuna namna Mungu anatutengeneza, hatufanani na kila mmoja, kwa sababu kuna namna anataka kutuweka. Haleluya! Kuna mawazo anayotuwazia. Oh, ashukuriwe Mungu, maana ni mawazo ya amani. Kuna watu wanatuwazia mawazo yanayotuumiza, lakini ashukuriwe Mungu kwamba anatuwazia mawazo mema, tena amani, kutupa tumaini katika siku za mwisho. Siku za mwisho ambao vijana hawawezi kujitunza tena, siku za mwisho ambao ujana watu wanachezea, lakini kuna sisi tuliokoka, Mungu anaweza katuhifadhi katika kizazi hiki hiki kilichopotea, na kawapo wanawake na mabinti, wakawepo na vijana waliotulia, wanaweza kusimama wakasema tunaye Mungu. Ukikosa uje unitafute mimi. Tuliomjua Bwana tukawa vijana na tulimjua Yesu na alitutengeneza mpaka sasa tunang'aa. Kuna namna Mungu anatutengeneza. Haleluya! Kuna namna wewe hujui, ndio maana nasema mimi ndo ninayejua mawazo ninayokuwazia, kukupa Wewe tumaini katika siku zako za mwisho. Nimekuwa mahali pengi nikiongea na vijana. Utahangaika, utasoma, lakini utafika mahali unatafuta mwenza wa maisha. Nitaka nikufungulie katika Yona 1 sura ya kwanza ile mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ninataka nikwambie kwa habari ya kwamba tafuta mtu mwema wa kuambatana naye. Lazima utafute Yona wa kuambatana naye. Ukitembea na Yona asiyefaa utapotea njiani. Utapanda merikebu na mtu asiyefaa utapotea. Lakini kumbuka neno lile alilosema yule mama agano, shika lile agano. Haleluya! Shika lile agano, asikurudishe nyuma mtu kwa habari ya ujana wako. Hakuna mtu kuonja, hakuna mtu kuonjwa, hakuna mtu kurudi nyuma, hakuna mtu kukata tamaa. Yupo Bwana aliyeanzisha safari yetu, ndiye atakayetimiza, na yeye ndiye anatupa future yetu ya baadaye. Haleluya! Kwa nini uko mahali hapa na ukuwa mahali pengine? Kwa nini leo uko hapa wakati wengine jana tumetoka kuzika? Lakini Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kuna watu kwenye maisha wameumizwa, amekata tamaa kwa sababu ada haijaja. Unataka umuone Mungu anayetoa surprise za kuletewa boom. Utashuhudia wapi wakati wewe una boom tangu mwaka wa kwanza? Kuna watu hapa mna boom tangu mwaka wa kwanza. Una ushuhuda wewe? Una ushuhuda wote? Mungu anaruhusu mazingira ambayo anataka ajidhihirishe mwenyewe ni Mungu wa namna gani. Anataka ajitokeze yeye ndiye Jehova Nisi, anataka ajitokeze yeye ndiye Jehova Rafa, akisema mimi ni Mungu ninaye mwenye upendo. Anataka kuonyesha namna ambavyo anakupenda. Akitaka Mungu ujue wewe ni yeye ni Mungu anayeokoa, lazima atakupitisha mahali ambapo utasema yes, wewe ni Mungu unayeokoa. Kwa hiyo kuna namna. Ili neno nimekuja nalo mbele zako, nataka uondoke nalo tena ukae nalo. Kuna namna ile ambayo mimi sijui. Kuna namna ambayo Mungu atanitokea. Hata mtu akikukatisha tamaa, hata kama kozi yake haieleweki, sijui CP, sijui SP, sijui nini, lakini mimi ninachojua kuna namna. Haleluya! Mwambie jirani yako kuna namna, mimi nakwambia leo. Yaani wimbo huwa unausikia, lakini mwambie jirani yako leo, kuna namna Mungu atanipa mume mwema, kuna namna nitapata kazi, kuna namna Mungu ataniinua, kuna namna Mungu atanibariki, kuna namna Mungu atanitokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna namna. Najua. Ndio maana umezaliwa, umekuwa, haujafa wala wewe hukupata ajali kama wale wengine. Ndio maana una macho wenzako kipofu, kwa sababu kuna namna. Hivi kingekuwa Kiingereza kuna namna ingekuwa? Ukisema there is a way haiji, sitakuwa kuna njia. Kuna namna, yaani mpaka ufanye hivi mikono, kuna namna. Haleluya! Hebu fanya namna hii, namna ambavyo huwezi kuelewa. Oh, haleluya! Fanya mkono wako namna hii. Yaani unamaanisha ile namna ile, unamaanisha ile namna. Kuna namna Mungu atanitokea wakati nikiwa nimepiga magoti, sio kamera, nimeisikia hilo neno kamera. Kuna namna Mungu atakutokea. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anatuwazia mambo mema. Wakati ambapo watu wanahangaika, wewe mjue Mungu wa mama yako, wewe mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa waliokutangulia. Wakati watu wanakuambia hawawezi, wapo tulioweza. Mbona tumekaa na huyu Mungu katika mazingira haya haya ambayo wengine wanarudi nyuma, wewe uendelee mbele, mtumikie Mungu. Kuna wakati unatumika unasema, hii uongozi nilichaguliwa wa nini? Mbona kama tangu nimekuwa katibu ndio nafeli? Kuna namna. Oh my God, kuna namna fulani hivi, kuna namna Mungu atakutokea, kuna namna. Haleluya! Usivunjike moyo hata kama kuna jibu linachelewa. Oh, kuna namna. Haleluya! Kuna namna Mungu atakutokea. Kuna namna Mungu atakuwezesha. Watu saizi wana graduate lakini hawajui wanaenda wapi. Kuna namna Mungu atakupa kile ambacho wengine hawana. Si unaishi umemtegemea Mungu. Kuna namna Mungu Kutokea. Wengine wanatoka hapa lakini wazazi wake haelewi. Unatoka hapa hata nauli ya kuondokea hamna, lakini kuna namna. Nachotaka kukufundisha au kukushauri asubuhi ya leo, usimwache huyu Mungu aliyesema ninayajua mawazo unayoniwazia. Nenda kwenye maombi kamwambie Mungu, si unajua tena unakumbuka ile wazo ulio sijazaliwa, ninataka ulitimize kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Yona 1 mstari wa kwanza hadi 5, japo nimeusoma nihitimishe na lile neno la mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Kuna wakati tunamhitaji Mungu wa binafsi. Mimi nakwambia kaa kwenye fellowship, kila ukitaka kujichangamanisha unagundua kuna kama mimi nakuwa tofauti, hivi na roho ya kukataliwa ni. Kuna mtu aliye kuhubiri mahali, kuna watu walivunjika moyo wakajiona wana roho za kukataliwa. Umetengwa na Mungu special, hauwezi kufanana na huyu huyu, kwa sababu Mungu ndivyo alivyotuchagua. Haleluya! Hivi unanielewa? Unanielewa eh? Unakaa darasani, huwezi ukachanganya. Ukichukua maharage ukiyadumbukiza kwenye mahindi, kujifanya kwamba yani hauelewi mle ndani kama kuna maharage. Na Mungu yeye, tazama hapa nimeweka kunde ilidondokea bahati mbaya kwenye maharage. Utajitahidi kuchanganya, lakini nakukwambia nataka utunze wokovu wako kuliko kitu kingine, kwa sababu wewe haufanani na mtu mwingine, wala wewe haufanani na mimi, na mimi wala sifanani na wewe. Ninawapenda na Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya! Basi nimkaribishe mume wangu aweze kuendelea. Tunakaribisha nyumbani kwetu Bigwa. Mungu wangu awabariki sana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Ninaamini mmepokea, na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, dakika zangu nimezidisha. Amen. Bado dakika 6 hapa. Lakini niseme nimemaliza. Mungu awabariki sana.
Jamani, naomba tuongeze makofi mengi. Niombe sasa, ni wakati wa keki. Ni wakati wa keki. Niombe muziki mzuri sana wa kuwaingiza watu hawa wa Marina, unakisemeaje hiki kipindi?
Hiki Mungu atawang'arisha na waombea zaidi kung'aa.
Wow. Namuona hapa misi huyu, anaitwa misi nani huyu? Anaitwa misi nani huyu? Naona ametangulia hapo mbele akiwa amepakatilia keki huyu. Akifuatiwa na mhandisi Mbali. Hili ni tukio muhimu sana. Hili ni tukio muhimu sana. Kwamba yani Mungu wetu hahitaji hata hizo sadaka. Kwa nini? Pesa, dhahabu na kila utakacho mention wewe ni mali yake, sio? Ila amesema for his essence tutatoa kitu kidogo, si ndio? Na kwa kweli mimi mama ningependa kwamba watu tutoe pesa kwa sababu unajua kitu cha thamani kinagharimiwa, sio? Ningependa watu tuje tulishe wapendwa wetu kwa kutoa kitu cha thamani, au sio? Si ndio jamani? Bosi, mbona unaposema pesa unahuzunika rafiki yangu? Hivi unajua kama mimi na pesa au wewe na pesa ni mtu na jirani yake? Yaani dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Sasa yani wewe na pesa ni mali ya Bwana. Kwa sasa huoni kama nyie ni mapacha? Kwa heshima sana ya baba yetu mgeni rasmi, okay, nitamkaribisha, atakuja hapa na pia atakuwa anafuatana na mstaafu kiongozi wetu wa bodi, mzee Ernest Mkongo. Watakuwa wanakuja hapa na hawa ndo wa kwanza kabisa watakaotufungulia keki yetu hii. Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba utufungulie Wetu anazo pesa nyingi mno, ila kwa kuonyesha tu uthamani wa hiki kitu, Mzee Ernest Mkongo utaikata kwa shilingi
Kwa shilingi 20,000.
Jamani, makofi tafadhali.
Ongezeni makofi tafadhali kwa hili.
Ya, Marina usiwe mbali na kuhitaji sana hapa.
Kwa nini?
Mzee Ernest Mkongo, sogea kabisa kwenye meza hapa. Kwa kweli Mzee Ernest Mkongo, alafu baadaye sasa utatukatia pamoja baada ya kuwa mimi nakuamini mama, ndio maana nimekuja kwako. Wewe utasema pesa ambayo atakata baba na pesa utakaokatia wewe. Karibu sana.
Tutaikata
Watu wako tayari sana.
kwa shilingi 10,000 kila mmoja.
Ongeza makofi.
Asante sana mama. Kwa kweli mama haujaniangusha. Ukitaka kukaa kwa mtu lazima uhakikishe mtu anayekaa mapigani kule uko naye vizuri. Sasa tusogee kwenye keki yetu hapa. Sema kuna kisu kimoja. Tutaanza sasa na mzee wetu Ernest Mkongo, atatukatia mara moja na kisha kitakatwa kipande kinene, na finalist mmoja atamlisha, kisha ataenda kukaa. Namna hiyo mzee Ernest Mkongo aihurumii hii keki. Makofi tafadhali. Baba yetu tunashukuru sana. Anaenda kuikata mara ya pili asije akawa Musa. Ameambiwa usema tu kwenye mwamba Musa, usipige mtu. Mzee Ernest Mkongo anachoma tena pale. Anatoa kipande kinene namna ile. Anarudia tena mara nyingine ya pili. Anatoa kipande kikubwa kidogo, akimaanisha kwamba hiki ndio mtanilisha mimi. Anakikata tena mara mbili kwa heshima ya mama yetu aliyeko nyumbani. Anakata na kingine kwa heshima ya watoto, namna ile, namna ile. Baba wewe umetenda jambo kubwa sana. Asante sana. Makofi kwa mzee Mkongo tafadhali. Niombe finalist moja, Elioteria Isabel Kani, haya majina jamani, tauma ulimi.
Kalindwa.
Takalindwa, binti huyu kutoka Mozambique anatembea taratibu pale. Tutakuomba umlishe baba yetu Ernest Mkongo. Chukua kipande kimoja pale na ukae mkao wa kupigwa picha vizuri. Sitasahau. Sitasahau. Ya. Elioteria anachambua. Mzee Mkongo anasema hapana, chukua hiki kizuri hiki. Anasema nipe tu mkononi binti yangu. Nashukuru sana, asante, nipe mkono. Asante binti yangu, Mungu akubariki sana.
Pokea baraka hizo, pokea baraka hizo.
Makofi tafadhali. Picha zinachukuliwa namna ile. Mungu akubariki sana. Basi mzee wetu unaweza kwenda kupumzika, tunashukuru sana. Na niombe sasa mtumishi wa Bwana, baba yetu, utakaribia kwenye keki nyingine ile. Mama tafadhali anakata keki yake pale. Sogeza tu kisu chake pale, alafu mpatie akate.
Baba karibu au mama.
Mpe mama, msogezee na tray yetu hapo, akae vizuri kabisa. Hizi picha ni muhimu sana kuzikumbuka. Marina, matukio kama haya yanakukumbusha wapi?
Kuna birthday yangu moja hivi nilipataga.
Ndio.
Nami nilikuwa katika ila nyingine hiyo Mama Belasina amesema inakuja, nami naingoja.
Marina, hazina wanakusikiliza huko nyuma. Hebu tuambie Marina, tukio hili litatokea karne ya ngapi kwa upande wako? Lakini
Bwana akisema.
Bwana akisema leo, bila shaka vijana wako hapa na wanasikia. Kwa hiyo atakayegusa tu maisha yake akafunguliwa namna hii, yuko tayari kabisa kukaribishwa, maana Bwana atakuwa ametenda. Anakata pale baba yetu vipande kadhaa hivi. Na niombe sasa, Anita mama, utakuwa unasogea mahali hapa kwa ajili ya kumlisha baba. Utakuwa unamlisha baba. Lakini samahani, I'm very sorry, kwa sababu kwa kuheshimu protokali mama yupo, na kwa sababu mama yupo, Jambo hili limefaana kweli kweli. Pande kimoja pale. Baba anachukua kipande pale anasema, nakumbuka miaka 10 iliyopita nilikuwa mdogo mdogo.
Unaweza kuangalia vizuri ili upate experience kwa baadaye pia.
Nilikuwa mdogo mdogo, lakini tendo hili nakumbuka nililifanya nikiwa nacheka hivi hivi. Na nilikuwa nasema hakuna namna, yani kuna namna.
Kuna namna
Kuna namna hiyo. Wow! Asante sana mgeni rasmi. Asante sana.
namna hiyo, nadhani unapata experience.
Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi niseme nini zaidi ya hayo?
Mungu
Je, wajua ni jina gani refu lililoandikwa kwenye Biblia? Jina gani refu limeandikwa kwenye Biblia? Na nani kalitamka jina? Kwa mmoja amenyosha mkono haraka sana, pita hapa mbele tafadhali. Maana hao watu watakuwa ni watu wanafuatilia sana haya mambo. Jina gani limeandikwa refu sana kwenye Biblia? Na limeandikwa kitabu gani na linatamkwaje? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi najua ni Yehoshafat. Ndio jina letu.
Kipusa kikubwa sana. Asante kwa kujaribu. Asante kwa kujaribu. Naomba smartphone zisiwashe data. Naomba uje hapa mtumishi wa Bwana. Jina gani limeandikwa kwenye Biblia refu kuliko yote?
Bwana Yesu asifiwe. Melkizedeki.
Nashukuru sana kwa kujaribu. Asante kipusa kikubwa. Asante sana kwa kujaribu rafiki yangu. Naomba smart zetu zisiwashe data. Uwe mwaminifu mtumishi wa Bwana. Ni jina gani refu kwenye Biblia? Limeandikwa kitabu gani na nani ameandika?
hapana kugugo, haturuhusiwi kugugo, hairuhusiwi, yani hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kugugo tafadhali. Mtu mmoja Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza. Mtu mmoja afungue kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza. Na mtu anaweza kulitamka vizuri hili jina aje hapa mbele. Ya kwanza kulishwa keki. Atakayeweza kulitamka hilo jina anakula keki hapo. Isaya 8 mstari wa kwanza. Jamani, mtu atakayeweza kulisoma hilo jina ndilo jina refu kuliko, limeandikwa kwa herufi 19. Sasa hesabu Melkizedeki ana herufi ngapi pale?
Kuna watu wanaibia, yaani kama mtihani mtu anafanya chapa.
Jamani, mtu ambaye anaweza kutamka vizuri hilo jina aje hapa mbele. Wainjilisti. Na mwalimu, karibu mwinjilisti.
Mafia tuko
Ambaye anaweza kulitamka vizuri.
Maimoka.
Amen. Yesu asifiwe. Nitalitamka kitabu cha Isaya. Imeandikwa hivi, jina lenyewe linaitwa Maher Shalal Hesh Baz.
Jamani, tumesikia. Rudia tena.
Imeandikwa Maher Shalal Hash Baz. Baz.
Tulie hivyo hivyo. Mtu ambaye anaweza akalisoma bila kuliangalia, kwa kuliunganisha. Karibu Janet. Atakayeweza anakula keki hapa kubwa. Naomba niandalie keki moja kubwa. Usome bila kuliangalia tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina linasomeka hivi: Maheri Shalali Hashbazi.
Sogea hapa tafadhali.
Mtoto mdogo kuliko wote anafanya mambo makubwa.
Huyu ndiye born again wa UPSF. Sasa Marina mama, naomba mchambulie keki moja, pande kubwa la keki lenye ice cream yote. Angekuwa nutritionist hapa. Marina, tafadhali naomba umlishe kwa heshima. Hii ni Je Wajua ya muhimu sana. Kwa haraka haraka, je, wajua tunataka kuifahamu Biblia vizuri, si ndio? Je, lakini ya hapo Marina, ni heshima yangu tuinue high table kwa maana ya CC readers, na kama kuna wengine ambao ni wageni wako kwenye high table na hawajala keki, watu wa kwanza kabisa kuja mahali hapa.
Sisi leaders kwa heshima yao kabisa tunawainua wakati huu wafike mahali hapa waweze kula keki, kwa ambao pia hawajala keki. Akianza na entire chairperson
Okay, asante sana.
Finalist ambao kwa kweli wanasema tumekuwa watumishi wa Bwana, twende tukawalisha keki, wasogee hapa mbele. Finalist ambao wanaondoka wanasema tumeguswa sana na uongozi wa hawa watumishi wa Bwana, naomba tusogee hapa mbele mara moja, tuje tuwalishe keki. Hakuna finalist ambao wameguswa. Jamani, tunazikumbuka zile kadi zetu, si ndio? Ya, tutaendelea kuzisoma, lakini pia tutaendelea kuonyesha upendo kwa hawa watu ambao wamegusa sana mioyo yetu. Hawa ni 1000 moja tu. Enta baba, sogea. Na hapana, mimi utanilisha, lakini natamani ulishwe kwa sababu wakati wa kunyamaza nami nitanyamaza. Mungure, sogea hapa. Sasa Mungure, kwa upendo wako kabisa utamlisha entire chairperson kwa shilingi 1000, si ndio? Yeye hatoi pesa, yani hawa hawataki kutoa pesa, ila wao kama watatamani kutulisha sisi watatoa pesa zao. Karibu sana. Wakati huo atakuwa anafuatiwa na vice entire chairperson. Tafadhali mtu anayekuja kumlisha vice aluke chapo mara moja. Anaweza asiwe finalist. Kumbe nimegundua kuna watu na wabania baraka hapa. Okay, vice chair, sogea karibu tafadhali. Niombe watu wanaohusika na keki mje hapa mkamate pesa. Aha, anaitwa Mwalimu Kiruasha. Anamlisha vice entire chairperson namna hiyo. Mungu akubariki sana baba. Huu ni upendo kweli kweli. Asante sana. Karibu GS. Haleluya. Na mtu ambaye anakuja kumlisha GS tafadhali asogee mbele. Luka chapu kidogo. Hata wewe uliyekaa hapa, yani kama kuna mtu akitajwa hapa na unajisikia, wewe luka tu mbele namna hiyo. Afuatiwe sasa na Deputy Secretary wa UPSF. Karibu sana mtu ambaye anakuja kumlisha, anasogea hapa, aliyekuwa Deputy Secretary wa Mazimbu, Scholastica Matemani. Nalikumbuka jina lako mama, sikuwa nalifahamu. Kumbe anaitwa Abigail. Namna hiyo. Mungu akubariki sana Abigail, mama wa akili. Namna hiyo.
Mungure pamoja na Laban.
Anasema Mungure pamoja na Laban, hao watu sitawasahau.
Mwampashi Kiruasha na Simchimba.
I say, anaitwa Mwampashi Kiruwasha na Simchimba. I say, naam, kuna keki yako nyingine. Sasa kumbukeni, mliopendwa sana mtadaiwa sana. Mungu awabariki sana. Amina. Hizo picha zipigwe kwa wepesi ili asante sana. Anayemlisha tena Simchimba sogee ili tumalizane na hilo. Okay, asante sana. Na kama tukimaliza tunaweza tukakaa pembeni. Wakati huo nitakuwa ninawasimamisha Dr. Maraki na mama yetu ambao wamekuja pia wako high table, watakuwa wanasogea mbele kwa ajili ya kupata keki hapa, na nitaomba kwa heshima kabisa finalist watakuja watulishe, finalist wa kiume na finalist mmoja wa kike watakuwa hawa. Asante sana. The vice entire chairperson huyu anawalisha wapendwa, kubariki sana mama, kwa heshima kabisa naomba usogee hapa ili uweze kulishwa keki na binti yako Janet Patrick. Karibu. Lakini kule kwa mbali ninamuona board member anaitwa Mariamu Mbwire. Hebu ninaombe pacha wa Mariamu Mbwire asogee hapa.
Rina
Grina Ezekiel Mbwire. Hawa watu ni mapacha kweli kweli hawa.
wanafanana hasa.
Hebu luka mama, na leo amevaa kiaskofu. Umemwona?
Mama Askofu Grina.
Amevaa mama askofu huyu. Sisi ni akina nani? Grina, unamlisha, kumbuka huyu ni profesa huyu. Unamlisha kwa shilingi ngapi? Waone finance alafu sogee hapa.
Grina kwa buku.
Mbona unaenda? Kachukue hela maana hatukopeshi. Mnaitwa hapa mbele na Kumbuka sana Clement Masina amemaliza mwaka 2017 na alikuwa ni coordinator huyu wa evangelism. Kwa kweli wainjilisti mnapendeza sana. Akimaliza kulishwa keki tutamuuliza swali moja, agano la mama unalikumbuka? Mama leo ametoa agano kali sana hapa kwamba unapokula hii keki hakikisha unakula keki nyingine siku za mbeleni. Unasemaje baba?
Itawezekana kwa msaada wa Mungu.
Majibu ya mwinjilisti tutayaelewa tu. Clement mwingine, yes, karibu sana kwa ajili ya kupata keki. Na baada ya hapa nitaomba sasa finalist, na niombe tunaolishana keki twende kwa wepesi mno. Anaitwa Jackson huyu, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa pekee duniani.
Uimbaji wake ni wa staili ya tofauti kabisa.
Mungu akubariki. Niombe mwenye pesa mje huku pembeni. Yes, naomba tuendelee. Ukimaliza kumlisha mtu keki unasogea hapa kwa finance. Niombe sasa wale ambao profesa anawahitaji, mtumishi sogea kwenye, asante. Mama anampa kumbato zuri takatifu. Acha wewe, kama hujawahi ona busu takatifu limefanyika hapa. Jamani, jamani, binti na mama yake kipenzi. Flora Zephaniah unahitajika hapa na Gladness Juru. Kwa kweli profesa amesema mimi ni nani hata niwasahau. Informatics. Niombe twende kwa kasi sana kwa sababu ni watu wengi tunahitaji kula na cha. Niombe watu wa profesa tusogee huku. Gladness pamoja na Flora Zephaniah. Picha zinaendelea pale. Priska analishwa na dada yake kipenzi, anasema asante, Mungu akubariki mama, sitakusahau. Nasikia pale mtumishi wa Bwana anamlisha kwa tabasamu namna hiyo. Anasema asante, asante mama Priska, sitakusahau pia. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Twende kwa kasi kidogo. Asante ya kutoa hivi vyeti mara tu baada ya kutoa hivi vyeti, wakati huo entire chairperson tutakuwa tunakuja mara baada tu ya kumaliza kutoa hivi vyeti, kutakuwa na zawadi, na kama kuna zawadi entire chairperson mtatuambia hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwenye zoezi la muhimu sana la kugawa vyeti pamoja na zawadi, na tutaanza kugawa vyeti vya kwanza ni vyeti vya Board of Trustee. Hivi vyeti ni vyeti vya appreciation kwa wale wote ambao wameshiriki kwenye bodi tangu bodi ya kwanza iliyoanza mwaka 2017 mpaka iliyomaliza muda wake mwaka huu. Na vyeti vya pili vitakuwa vyeti vya BC na CC na vyeti vingine vya viongozi. Alafu tutakuwa na zawadi maalum kwa watu wachache ambao kwa kweli tunatamani tutambue kile ambacho wamefanya kwa ajili ya fellowship. Na baada ya hapo tutagawa vyeti vyote kwa ujumla. Amina.
Asante sana.
Kwa hiyo
Basi tumuombe mgeni rasmi pamoja na mama, mtasimama na kisha mtasogea kabisa hapa mbele na mtasimama wa kwanza kutoka mkono wangu wa kulia. Mtakuja msimame huku kabisa wa kwanza. Msimame huku wa kwanza namna hiyo. Basi entire chairperson atakuwa anatajia majina na nitaomba gap kati ya atakayekuwa anataja majina yeye asiwe miongoni mwa hao, lakini wanaobaki wote watakuwa wanapewa mkono hapo. Ni
Isaac Saidi Mgonja.
Isaac Said Mgonja alikuwa ni katibu wa bodi huyo mwaka 2018-19. Mungu akubariki sana baba kwa hekima zako. Anapewa pale zawadi cheti cha uongozi wa bodi. Picha nzuri kabisa pale.
Mungu akubariki sana Isaac Mgonja, tutakumisi mno.
Mwingine tena ni William Obedi Msemo, alikuwa ni member of board.
William Obedi Msemo alikuwa ni member of the board of trustees 2018-19. William Obedi Msemo, Mungu akubariki sana. Hakika wewe ni kiongozi jasiri mno. Tunashukuru sana kwa uongozi wako mwema uliotukuka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tupige picha pale vizuri.
Mwingine tena ni Judith Peter Kaoneka, alikuwa ni member of board.
Judith Peter alikuwa member of board of trustees 2018-19. Ni mama huyu anasoma food science huyu. Namna hiyo.
Mwingine tena ni vyeti vya CEC leaders. Taanza kusoma hivyo, vilikuwa ni vyeti vya Board of Trustees. Taanza na entire chairperson Isaac Saidi Mgonja.
Makofi tafadhali. Entire chairperson 2018-19 Isaac Mgonja. Baba, baba, baba. Kwa kweli Mungu akubariki sana kwa hili.
Mwingine tena Simjimba Isaac M, Deputy General Secretary.
Watu muhimu sana hawa. Simchimba
Mwingine tena Judith Peter Kaoneka, Treasurer of UPSF.
Treasurer. Makofi tafadhali kwa treasurer. Watu muhimu sana hawa.
Mwingine tena ni Rita Chazi Bonaventure.
Rita Charles, huyu ni Deputy Treasurer UPSF 2018-19.
Mwingine tena ni Mkonda Adriano Dismas,
Mkonda Adriano Dismas
Vice Chairperson,
alikuwa mwenyekiti msaidizi huyu,
pia ni kiongozi wa maombi
pia kiongozi wa maombi ya Pangoni.
ya Pangoni.
Atapewa cheti cha Pangoni huyu. Mungu akubariki sana Dismas Mkonda.
Mwingine tena ni Hana Kugasa,
Anakugasa kamanda. Makofi tafadhali.
Vice Chairperson, pia ni kiongozi wa maombi ya Pangoni. Mungu akubariki sana Hana.
Makofi kwake tafadhali. Viongozi mahiri hawa tutawapata wapi? Mungu awabariki.
Mwingine tena Scholastica Matemane, mwinjilisti kabisa aliyopakwa mafuta na Bwana. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Kwa kweli huyu ndiye Matemane Scholastica.
Mwingine tena Elius Dira Henry,
Ukimuita
baba yetu patroni aliyokuwa anatuweka vizuri katika nidhamu kabisa.
patron.
Mungu akubariki baba.
Patron. Mungu akubariki na masomo yako baba. Tulikuwa tunayasoma hata kwenye WhatsApp.
Mwingine tena Fred Mbugu,
Fred Mbu, Chief Deacon.
kiongozi wetu chief deacon,
Makofi kwake tafadhali. Fred Mbugi,
chief deacon kabisa.
mme wa mtu mmoja. Namna hii. Baba asante, maana
Mwingine tena kiongozi Lucas Charles Kulwasha, Hospitality Ministry, mtumishi wa Bwana kabisa, alikuwa anajitoa. Mungu akubariki. Nilikuona outreach umejitoa sana mtumishi wa Bwana.
Kiruwashi Lucas huyu. Mungu akubariki sana. Tuendelee chap chap katibu.
Na endelea ni vyeti vya wanachama wa fellowship. Sasa jina la kwanza ni Zawadi Silasi Lazaro. Zawadi Silasi Lazaro, Mungu akubariki mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kuiombea na kuomba.
Zawadi, zawadi, zawadi. Twende chapu chapu. Twende chapu chapu katibu.
Tuna mwingine tena ni Frida Nyamiza John.
Frida Nyamiza John, chapu kidogo.
Mwingine tena ni Agata Thomas Mushi.
Agata Thomas Mush.
Mwingine tena ni Kigodi Zakaria Venance.
Kigode Zakaria Venance.
Mwingine tena ni Irene Jackson Kalinga.
Kalinga, hawa watu wa Iringa hawa.
Mwingine tena ni Happy Daniel.
Happy Daniel, chap chap kidogo.
Mwingine tena ni Elibariki Christopher.
Elibariki Christopher Madram.
Mungu akubariki baba.
Mwingine tena ni Akiza Victory Kamageni.
Katibu, rudia tena jina hilo vizuri.
Akiza Victoria Kamageni.
Victoria. Victoria hayupo, tuendelee.
Mwingine ni Judith Protas Ezekiel.
Judith Protas Ezekiel.
Mwingine tena ni Rahabu Amos.
Rahabu Emiliana Getai, sio Gerard, Emiliana Getai. Mungu akubariki sana.
Anania Timothy Dakso.
Anania Timothy Jackson. Bila shaka anatoka Manyara huyo.
Mgala Isaiah Jason.
Mlaji wa nyama Mgara Isaya. Kwa kweli Mungu akubariki sana PVM.
Diana Mwakilembe Filipo.
Diana Mwakilembe Filipo, Diana hayupo. Tuendelee katibu.
Glory E. Zakaria.
Glory Zakaria. Chapo kidogo Glory Zakaria kama upo.
Eleuteria da Isabel Luis Takarindua.
Elioteria na Isabel Takarindua kutoka pale nchi ya Mozambiki.
Wilson Ndaisaba K.
Mungu akubariki sana kwa kweli, tutakukumbuka mama. Anatunukiwa pale cheti.
Joshua Mungure.
Pewa cheti pale. Wakati anafuatiwa na Joshua Mungure,
Anita J. Yusuf.
mhandisi huyu wa maji na rasilimali, sijui ni rasilimali.
Lucas Charles Kurwashi.
Ruwashi anafuatia pale. Huyu ndiye mtaalamu kabisa, afisa
Kamasa G. Ngoko.
Nyanda marisha ya juu, event management. Ruwashi ni mwalimu huyu, mwalimu wa Biblia, mwalimu professional
Filipo. Sasa hivi tunaingia kwenye zawadi za viongozi. Tutatoa zawadi kwa ajili ya viongozi wa CEC Leaders pamoja na viongozi wa BEC Leaders pamoja na association kwa watu wachache tu, si wote, ila watu wote wamefanya vizuri, ila tutatoa kwa sisi jinsi tulivyojaliwa. Tumeandaa zawadi kwa ajili ya watu wachache ili tuwawakilishe wote ambao wamefanya kazi ya Bwana.
vizuri sana, na viongozi watakuwa wanatuambia na sababu.
Taanza na entire chairperson Isaac Mgondo.
Chairperson Isaac Mgonja, makofi kwake tafadhali. Tuna appreciate sana kazi yako kiongozi wetu mkuu.
Tafuata Deputy General Secretary Simchimba Isaac.
Makofi kwake tafadhali. Simchimba Isaac
Tafuata General Treasurer Judith Peter Kaoneka.
Judith Peter, kwa kweli Mungu awabariki kwa kazi mlioifanya kubwa mno.
Tafuata Deputy General Secretary General Treasurer Rita Charles Bonaventure.
Rita Charles Bonaventure, oh, Mungu awabariki. Muda wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Na sisi tunapenda kutambua uwepo wa ndugu zetu ambao walikuwa kama familia katika ministry hii. Sisi kwa pamoja Main Campus Malasini tunapenda kutambua uwepo wa Agnes Juru akiwa kama kiongozi.
Agnes Juru. Haleluya. Makofi tafadhali kwa Agnes Juru.
Naam, na wa pili ni Sister Lauja akiwa kama msaidizi kiongozi,
Mungu awabariki sana.
na watatu ni Scholar Zephaniah Charles.
Kora Zephaniah. Mungu awabariki sana. Finance hawawezi wakawasahau. Mungu awabariki. Piga picha ya pamoja hapo sasa finance. Wakati huo naomba niite Intercessory Ministry, watakuwa wanasogea mbele na watafuatiwa na hospitality. Naomba tuwahi tafadhali. Picha ni muhimu sana. Naomba tuingie hapo Intercessory Ministry kwa haraka kidogo. Aaron Mwambage anavalishwa pale taji. Kwa kweli umefanya kazi kubwa, hii inaashiria kwamba utang'aa sana kwa kazi yako. Aaron Mwambage anafuatia pale. Huyu ndiye mtaalamu, unaweza ukamwita bwana shamba kwa Soma General, Agriculture General, Agriculture General. Mungu akubariki sana. Innovative person, very innovative. Mungu akubariki kiongozi wetu. Chukue picha moja ya kumbukumbu, maana baada ya hapa hawa watu kuwakamata itakuwa ngumu kweli. Wakati mwingine tutahitajika kutoa hela ili tuonane nao hawa. Mungu akubariki sana Mama Asa. Karibu sana kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu ni huu. High table. Hapo wataanza pale kwa kunawa mikono, watarudi. Baada ya high table watakuja wahitimu, the finalist hapo wataendelea, na kama ulikuwa umelipia double utachukua mgeni wako utaenda naye, alafu itapata tutaenda kwa safu. Inamaanisha tutasimamisha safu moja moja, au tutasimama nje ya safu. Tukisimamisha hapa wataenda, tukisimamisha hapa wataenda. Na pia tutakuwa tunachukua watu waliokaa, inamaanisha watu walioko nje itabidi wasubiri watu waliokaa wamalize. Tutaenda kwa utaratibu huo. Barikiwe.
Performance namna hiyo, lakini kama kuna mtu mwingine alituambia pia yuko kwenye performance wakati tunaendelea kusoma hizi. Anaitwa Onesimo Elohai, anasema kwa Anita Yesu.
Haitasahaulika kwa watu, lakini Mungu ataikumbuka daima. Kila la heri. Kazi yenu itasahaulika kwa watu, lakini Mungu ataikumbuka daima.
Mungu akubariki sana Onesimo, na ametumiwa Rita huyu. Anaitwa Isaac Bazugaba. Isaac Bazugaba anamwandikia Winnie na Hana Kugasa. Anasema, I thank God for the good spiritual. Your message is Numbers chapter 6 verse 24 to 26. Anaitwa Isaac huyu, anawapa ujumbe huo Winnie pamoja na Hana Kugasa. Yes, basi tukaribishe Jackson. Karibu sana for live performance. Studio. Ukiona mstari wa chakula umekuwa mrefu kidogo, unaweza ukakaa.
Kipekee nawamshukuru Mungu sana kwa ajili ya finalisti wote, kwa jinsi ambavyo wamemtumikia Mungu kwa muda wote ambao wamekuwa hapa chuoni. Au wengine wamekuwa kwa takriban miaka 5, wengine 4, wengine 3, wengine 2, na kila mtu najua kwamba amefanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na Mungu awabariki sana. Najua huko mnakokwenda Mungu atazidi kuwainua na kuwasaidia sana kwenye maisha yenu. Mungu awabariki sana.